Roho yuko. Tunaelewana? Ukiangalia juu haoni, hebu angalia juu. Hebu kila mtu angalia juu. Unaona roho kweli? Hebu angalia kando, unaona roho? Hapa unaona roho? Lakini Biblia inasema tumezingirwa. Eh? Umezingirwa. Sasa umezingirwa na nini? Na uone watu, mimi sioni wanajeshi, mimi naona najisikia nimezingirwa lakini sioni kwa macho, sioni. Sasa hii macho ya kawaida ya mwanadamu ya mwili na nyama haiwezi ona roho. Tunaelewana? Roho inaonekana na roho, sawa? Lakini tunajifunza katika neno kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu. Tunajifunza nini? Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu kutembea katika roho. Sasa tutatembeaje katika roho? Nakumbuka Nicodemus alipokuwa anaenda kwa Yesu usiku, aliambia Yesu, "Nitafanyaje nipate ufalme wa Mungu, ufalme wa milele?" Yesu akamwambia itabidi uzaliwe mara ya pili. Nicodemus akamuuliza, sasa nitarudi tena kwa tumbo ya mamangu nizaliwe tena? Akamwambia sio hivyo. Naona umeshazeeka tena tarudi nikuwe mdogo, nianza kushikwa nizaliwe mara ya pili. Akamwambia hapana. Kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa sasa kwa maji, sawa? Sasa nasi tunataka, hiyo ilikuwa ni mfano, nataka tujifunze kuhusu kutembea katika roho. Sasa utatembeaje katika roho? Maana saa hizi mtu akiwa hai ako na roho na ako na mwili, sawa? Vile tuko hivi, wewe vile umeketi hapo uko na roho na uko na mwili. Hii ni mwili ambayo ukiichuna, hebu jichune hivi. Unasikia uchungu? Unasikia uchungu? Hiyo ni mwili sasa, sawa? Hiyo ni mwili. Lakini kuna mtu kama wewe vile umeketi hapo, ameketi na wewe hapo. Sasa hiyo ni roho, haiwezi onekana. Tunaelewana? Yes. Tuko na mwili na tuko na roho. Sasa roho yuko kama wewe, anafanana wewe kabisa kabisa, lakini sasa yeye huyo mwingine roho haonekani. Tunaelewana? Si kama umeanza kuona picha, umeanza kuona roho ni nani? Roho ni wewe, wewe ndio roho. Lakini sasa si hana asikii uchungu wa mwili. Ukijichuna unasikia uchungu wa mwili, lakini roho nayo inasikia uchungu. Roho anasikia uchungu vipi? Kuna wakati nasikianga ni kama umebondeka, hata huna nguvu, hauna hii mwili unasikia sijagonjeka, lakini unasikia kila kitu imekuumiza hadi unasikia uko chini sana, unashindwa hata kuongea. Sasa hiyo ni roho imeguzwa sasa. Tunaelewana?